CCM oye! Manzese oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Manzese, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Manzese, nikitambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa wilaya tuliongozana, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya tuliongozana, nikitambua uwepo wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini pia kipekee nitambue uwepo wa madiwani wetu wawili, diwani wa viti maalum hawa pamoja na mzee wangu diwani wetu wa kata mzee Manumbu. Ndugu viongozi, wamezungumza wengi na mmewasikia, mengi yamezungumzwa, sipaswi kuyarudia, CCM oye. Lakini niseme tu uchaguzi umekwisha, na mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi niwaambie ndugu zangu wa Manzese, tumemaliza nini? Mbona sauti ndogo? Tumemaliza nini? Tukisema tumemaliza uchaguzi, maana yake tumemaliza nongwa zote, tumemaliza makundi yote, tumemaliza kusherekea, tumemaliza kujidai, tumemaliza kila kitu. CCM oye! Na ndio maana leo sasa nimekuja mkurugenzi wa uchaguzi kufunga rasmi. Hatuhitaji kusikia nongwa, hatuhitaji kusikia maneno, hatuhitaji kusikia figisu zozote dhidi ya uongozi au dhidi ya wanachama ambao wapo kisa kuna minajili ya uchaguzi. Endapo tutatumia vikao vizuri, CCM oye, unaruhusiwa kusema lolote ndani ya vikao kwa kufuata kanuni, lakini tukitoka nje ya kikao, ya ndani yanabaki ndani, nje tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, hata kama hilo jambo wewe ulilipinga kwa nguvu zote mpaka ukapanda juu ya meza. CCM oye. Sasa inapofika hatua uchaguzi umekwisha, kashinda Kidoga ambaye ni mpya kwenye uongozi au whatever, sote tunapaswa kumuunga mkono kiongozi aliyeshinda. Ameshinda kwa sababu mbili. Kikao kilichomchagua ni kikao cha kikatiba, aidha mkutano mkuu wa kata au mkutano mkuu wa wilaya, na maamuzi ya kikao hayapingwi, na ukiyapingwa wewe ni msaliti, na ukiwa msaliti wa kushughulikia kwa mujibu wa kanuni zetu za maadili. CCM oye! Na dhambi ya usaliti mnaijua, ni bora tukutupe nje tukupige kama adui kuliko kubaki ndani na mtu ambaye hatumuelewi. CCM oye! Sasa mimi nimemunga mkono huyu, namjua, ila huyu kashinda, sasa naye aonyeshe uwezo wake ili na mimi niridhike, niseme yes, kumbe Kidoga yuko vizuri bwana. Ah, hongera sana Kidoga, sikuunga mkono lakini yes, una perform vizuri. Hiyo ndo siasa. CCM oye! Lakini nilisema wako watu pia wakishashinda wanabadilika tabia, wanakuwa miungu watu, wanakuwa wanalinga, wanavimba. Hapana, CCM oye! Tujue leo tuna nafasi, kesho hatuna nafasi hizo. Kwa hiyo leo ukipata uongozi ukishinda, jiulize swali, je, nitafika miaka 5? Nani ataisha miaka 5? Je, uchaguzi ujao hali yangu itakuwaje? CCM oye! Kwa hiyo niwasihi sana mlioshinda, jitahidini kuvunja makundi, kutengeneza moja na mshikamano ili chama chetu kisonge mbele. CCM oye! Na wale walioshindwa na timu ambazo zilishindwa hazikumunga mkono aliyeshinda, acheni kuwa waziwanda wa siasa.